Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana na karibu tena kwenye Kijiwe Soka. Tupo kwenye kijiwe cha kahawa kwa Cheda mjini kati kabisa Mwanza hapa kuzungumza na wadau, na kubwa zaidi ni kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Jana imesafiri, imeshafika DR Congo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia kufuzu AFCON 2025. Na Stars tunahitaji ushindi tu kwenye mechi zetu mbili, dhidi ya Ethiopia kesho na ile mechi ya nyumbani uwanja wa Mkapa dhidi ya Guinea ili kutinga hatua ya kushiriki mashindano ya AFCON 2025 pale Morocco. Niko mtaani kuzungumza na wadau kadha kadhalika kuhusiana na matumaini yao kuhusu timu ya taifa. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Nodha, mstaarabu dimbani Jacob Mlai, na tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Niko na mzee wangu hapa, tupige naye story kidogo kuhusiana na timu ya taifa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mongo.
Sawa, timu ya taifa iko DR Congo hivi sasa. Kesho tunacheza saa 1 kamili usiku dhidi ya Ethiopia. Una matumaini kiasi gani na timu ya taifa?
Si matumaini tunahitaji ushindi. Tunahitaji ushindi, waje na ushindi. Tunahitaji ushindi.
Unaona ikiwa rahisi wao kupata ushindi kwenye mechi ya kesho?
Mechi ya kesho itakuwa rahisi, lakini endapo na wenyewe watatia bidii, waongeze bidii kule namna watakavyocheza ili walete ushindi.
Sawa, wanaongezeka kwenye kikosi Mbwana Samatta ambaye alicheza mechi kadhaa hapa, lakini Msuva naye amerejea. Unaona matumaini yakiongezeka kutokana na wachezaji hao ambao wamekuwa na wakati mzuri timu ya taifa?
Kama na Msuva naye ameongezeka na huyo Samatta unavyosema na yeye kiwemo, au wataongeza nguvu kidogo. Wataongeza nguvu, watawapa moyo na wale wachezaji wengine ili patikane ushindi.
Kwa hiyo Ethiopia tunawafunga ngapi kesho?
Kesho tunaweza tukapiga hata 3-0.
Bwana mzee wangu ananiambia bana kesho Ethiopia analala chuma 3-0 kwenye mechi ya siku ya kesho. Lakini tuko na mzee wangu mwingine hapa tuzungumze naye. Mzee, angalau hata jina lako unaitwa nani?
Hapana.
Timu ya taifa ufuatilie kabisa mzee wangu. Mzee wangu hataki kuzungumza kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nisogee hapa tupige story na wadau kuhusiana na timu ya taifa kwa namna moja ama nyingine. Mr. Paul na majukumu.
Nimeshapoa, nipo nimetoka kwenye shughuli na kazi za mikono. Niko hapa nimepumzika.
Unapata gahawa kidogo?
Napata gahawa tangawizi.
Bwana mzee wangu unaitwa nani kabla tujazungumza timu ya taifa?
Naitwa Ali Seme.
Bwana Ali, timu ya taifa inacheza kesho dhidi ya Ethiopia. Hii mechi unaitazamaje kufuzu AFCON?
Jinsi ninavyoona mimi kama alivyoongea huyu mzee mwenzangu. Yaani mazungumzo aliyoongea hayapishani sana.
Wewe unasemaje sasa kuhusiana na timu ya taifa?
Timu ya taifa mimi ningependa niipe kipaumbele. Kwa sababu timu ya taifa kwanza, sijui nisemeje, sijui. Ni muhimili mkubwa.
Watu wawe wazalendo.
Ndio.
Sawa, mzee wangu anasema bana timu ya taifa watu wawe wazalendo. Wawe wazalendo bana na timu ya taifa. Watu wamekalia sana Simba Yanga, lakini wakati huu ligi imesimama na kinachoendelea ni timu ya taifa. Unaitwa nani?
Naitwa Chacha.
Bana Chacha, timu ya taifa inacheza kesho dhidi ya Ethiopia. Tutegemee nini kwenye hii mechi? Na wewe kama shabiki unategemea nini?
Kwanza Tanzania atakuwa mwenyeji au mgeni?
Tanzania anakuwa mgeni, anacheza DR Congo pale na Ethiopia. Ethiopia amechagua uwanja wa kule DR Congo kama uwanja wa nyumbani.
Tanzania kiacha mambo yote tuende tune kwenye uzalendo kwamba Tanzania inaweza kashinda. Inaweza kashinda, lakini ni kazi kubwa sana.
Ni kazi kubwa kivipi?
Kupata matokeo Kongo dhidi ya Ethiopia. Sio kitu kirahisi.
Sasa Ethiopia wenyewe wako ugenini, sisi wenyewe tuko ugenini. Uone kama Kongo na sisi kidogo tuna mahusiano ya karibu kuliko Ethiopia na Kongo.
Haijalishi. Haijalishi. Kwa sasa hivi wale Ethiopia wale tumecheza nao hapa, tumepata sare bila bila kufungana. Ina maana kule sio kitu rahisi kupata matokeo. Sio kitu rahisi kabisa.
Lakini timu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mechi za ugenini. Tumekuwa tukishinda mechi nyingi za ugenini kipindi cha hivi karibuni.
Tulikuwa tukipata matokeo. Ila kwa upande wangu mimi binafsi Sio kitu kirahisi matokeo kupata na ni Tanzania kupata matokeo kule. Kwa sababu niliona dalili, unajua bana, dalili ya mvua ni mawingu.
Umeona dalili gani hizo?
Kama tumecheza nao hapa nyumbani na tumeshindwa kupata matokeo, sina asilimia kubwa kwamba tunaweza kupata matokeo pale Kongo. Hamna.
Mbona tumeshinda dhidi ya Guinea ugenini?
Kwa tumeshinda dhidi ya Guinea kwamba tunaweza kuwafunga wale Guinea au tumembahatisha?
Sisi tumemfunga kwenye mechi iliyopita.
Tumemfunga. Sasa kuna kumfunga mtu umembahatisha, sio kwamba unaweza kumfunga.
Unambahatisha goli mbili kabisa zile.
Tumembahatisha tu. Tumembahatisha. Unafikiri hata raundi inayofuata sisi na Guinea unafikiri unaweza kuwafunga?
Sasa wanakuja kwa Mkapa hapa.
Wanakuja kwa Mkapa. Hatuwezi, wale wanakuja kutuaibisha hapa. Haki ya Mungu tena mimi nakwambia.
Kwa wewe uone kama Ethiopia tutawafunga kwenye mechi ya kesho?
Ethiopia kuwafunga inawezekana. Ila kufanya kazi ngumu tujitume.
Tutawabahatisha tena?
Tukiwafunga basi sawa. Ndio inavyostahili kwa sababu wale ukiangalia mpira wao na mpira wetu tunawazidi kimpira. Tunawazidi kimpira, kwa hiyo takiwa tuwafunge. Lakini kwa jinsi ninavyoona timu yetu ya taifa inacheza, wamecheza nao hapa tukiwa wenyeji tumeshindikana kupata goli. Kwa hiyo sio matumaini ya 100% kwamba tunaweza kuwafunga.
Sasa Msuva yupo kwenye kikosi amerejea, Samatta yupo kwenye kikosi pia. Haikupi amani kama shabiki wa kizalendo wa Kitanzania?
Amani ipo. Amani ipo. Kama yule mwamba yupo ndani ya nyumba, amani ipo.
Okay.
Amani ipo.
Kwa unabadilisha mawazo yako mwanzo, tunakwenda kushinda.
Of course, leo tukapata matokeo. Leo tukapata matokeo.
Bwana shabiki anasema kwamba tunaweza tukapata matokeo. Shabiki wa timu ya taifa ambaye tunapiga naye story pia. Hapa ni kwa Cheda mjini kati, hiki ni Kijiwe Soka na tunazungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa za kimichezo, na kubwa ni timu ya taifa ya Tanzania. Nisogee kidogo nizungumze na Mr hapa kidogo tu kuhusiana na timu ya taifa. Kabla ya ufuatilie timu ya taifa, iombea ataitakia kila laheri.
Yaani mimi nafuatilia mke wangu zaidi na watoto shule.
Kwa hiyo timu ya taifa huijui?
Yaani sijui. Yaani Sijui hata mchezaji mmoja.
hujui Samatta?
Sijui hata Hamna kitu.
Yanga? Simba?
Sijui chochote kile. Mimi niulize habari ya Chelsea.
Yaani uko zako kimataifa?
Kimataifa huko. Hapa longolongo nyingi hapa.
Okay. Wewe unasemaje neno moja kwa timu ya taifa?
Kwa kweli sijui.
Yaani hujui timu ya taifa lako?
Najua kwamba ipo lakini siifuatilii. Kwa hiyo nitakudanganya kwamba na mchezaji mmoja sio namfahamu sio nini, mimi sijui.
Basi itakie kila laheri hata kama uifahamu.
Basi ishinde, Mungu ajalie ishinde, lakini sijui. Ila ikishinda nafurahi, lakini sijui.
Sasa ikishinda unajuaje sasa kama imeshinda?
Sio sivijue kama hivyo vya kidijitali watu wanasema.
Wanasifia kwamba Stars ameshinda.
Shinda, lakini mimi sifuatilii.
Kuna sababu ambayo imemfanya wewe usifuatilie timu ya taifa?
Kwa sababu sijawahi kuwa mshabiki wa timu yote ya Tanzania, ndio maana sijafuatilia timu ya taifa. Mimi Mimi niko mbele.
Usionage? Wakati unaenda kuangalia mechi zako za Chelsea, huoni kama kuna wakati mwingine Taifa Stars anacheza, Simba na Yanga wanacheza?
Yaani mimi huwa na concentrate sehemu moja ambayo naipenda.
Uangalie kabisa pembeni?
Sina mpango kabisa. Soka la kwetu hapa kichefuchefu, sifuatilii kabisa.
Yaani mpaka unajua ni kichefuchefu inamaanisha kuna kitu kimekukwaza ndugu yangu.
Niliacha zamani sana. Yani 1990s niliacha. Niliacha kabisa.
Miaka ya 90.
Miaka ya 90. Niliacha kabisa.
Kipindi hicho Pamba yuko vizuri.
Pamba yuko vizuri, niliacha kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hivi mimi kimataifa peke yake.
Uko busy na mke wako?
Na watoto mashallah, na watoto.
Wewe ni shabiki wa timu ya taifa. Ndugu yangu sogea kidogo tupige story hapa kuhusiana na timu ya taifa. Na kubwa zaidi kesho wanacheza dhidi ya kikosi cha Ethiopia. Habari ya kwako?
Si salama.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hafidh Abduri.
Bana, timu ya taifa inacheza kesho. Una matumaini kiasi gani na timu ya taifa?
Timu ya taifa bwana, tukicheza kata vizuri tunaweza tukashinda au tukapata sare ya pointi moja ambayo inakuwa inatuweka sehemu nzuri sana. Lakini pia mimi labda ninachosema hapo, wawe serious. Wawe serious, wanajua kabisa Watanzania tuko nyuma yao. Bahati nzuri sasa hivi Simba anafanya vizuri, anaongoza pale. Kwa hiyo kikubwa tusipokuja na mabeki kama wa Yanga walioruhusu magoli kadhaa, tunaweza tukapata hata sare.
Yaani mabeki wa Yanga wana tatizo?
Mwamnyeto bro. Kuna
Mabeki yao si mara zote wanacheza timu ya taifa?
Asilimia kubwa unakuta mfano kama kipindi hicho wamevurugana. Sasa kama Mwamnyeto mwenyewe anakuambia sasa hizi hataki ukapteni kwenye timu yake ya klabu. Hapo anatakiwa ajenge kwanza kisaikolojia. Ili tujue kama akipata labda nini nafasi anaweza akalinda kweli huko beki au ataingia na mawazo ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi wamechanganyikiwa bro. Sikwambie mtu Yanga sasa hivi. Kwanza mimi ningekuwa ni kocha pengine nisingewapanga wachezaji wa Yanga kwa sababu kidogo yani ukiangalia ule utimamu.
Lakini wote sio wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba, ni wachezaji wa timu ya taifa.
Yaani nasemea wachezaji wanaocheza Yanga wale Wana saikolojia yao kidogo iko down kwa sababu toka wamepigwa mtaani sasa hivi hawaeleweki, wachezaji nasikia hata kambini hawaendi kwa sababu hawana kocha.
wana shida gani?
Kocha saizi hawana. Kwa hiyo kikubwa wangeweka hata wachezaji wa Pamba, bana Simba, unaona Azam, tungeshinda hiyo mechi.
Samatta ameongezeka kwenye kikosi, Msuva ipo kwenye kikosi. Matumaini ni makubwa kiasi gani?
Matumaini ya Samatta na Msuva kwa nafasi zao siwezi nikasema kwamba ni wabaya, ni wazuri sana, lakini pia wanapokuwa timu ya taifa unakuta ule ukubwa wao sometimes na cost kwa sababu hawajitumi kama wengine.
Okay.
Ehe, lakini unapokuwa na wachezaji mfano kama wale hawapo, tuna wale wakina nani Dismas yule, Novatus Dismas, yeah. Wale bwana ni wachezaji wazuri sana, unakuwa unajua kabisa bana mimi najitafuta, lakini hawa washikaji zetu hawa kina Samatta, yes, anaona kabisa anaupiga Ulaya kwa anacheza kistaa kabi sana. Lakini wakija wanajua kabisa tunakuja kuipambania timu ya taifa. Nafikiri tutasogea mbali, tutasonga mbali.
Sawa, mechi mbili tukishinda dhidi ya Ethiopia, dhidi ya Guinea, tunafuzu AFCON. Nafasi yetu ya kufuzu naiona tukianza na mechi ya kesho.
Mechi ya kesho tukichanga vizuri karata tutatakiwa tupate at least point 1, si ndio hivyo?
Inabidi tushinde zote mbili zilizobaki. Tufikishe alama 10 tufuzu hatua inayofuata.
Hapo kwa kipengele hapo. Na maana ushinde kule ushinde na huku, si ndio hivyo? Mechi mbili tulizonazo. Of course kwa mpira inawezekana. Inawezekana kwa sababu si bahati nzuri Tanzania tunafanya vizuri tukiwa ugenini.
Okay.
Tunapigaga mwingi tukiwa ugenini. Kwa hiyo inaweza ikawezekana japo ni asilimia chache sana.
Asilimia ngapi tushinde 100?
Ni kama 20 kwenye 100. Ehe, lakini endapo sisi tumefanya vizuri hii mechi ya ugenini itakuwa inatupa asilimia zaidi ya 80 ya kufuzu kwa sababu utakuwa na moyo. Kwa hiyo mechi yetu tunazosema labda ni mechi hii tunaenda kucheza hii ijayo ya wiki hii. Hii ndio itatupa moyo wa labda tunaweza tukafuzu kwa sababu tukipata point 3. Ila tukipoteza ina maana basi tutakuwa tumemaliza, si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo tunaangalia hii mechi hii ndio tunaenda kucheza kama jihadi. Tukipata point 3 inatupa ile uchachu wa kushinda hata kama aje nani tunampiga kwa Mkapa.
Bana, kila la heri bana timu ya taifa.
Asante sana. Utaki nizungumzie Yanga ndugu yangu?
Yanga ya nini? Tunazungumza timu ya taifa.
Toka wamepigwa bana siku hizi huji kabisa yani. Toka wamepigwa Yanga.
Kwani mimi na uhusiano gani na Yanga?
Kwa sababu bwana walipokuwa wanacheza unatuambia bwana sasa hizi Simba anacheza, Yanga anacheza vipi, unaonaje kwenye
Nitarudi hapo kwa ajili ya Yanga na Simba kimataifa.
Hautaki kujua ule ubaridi tulionao pale juu?
Ni kweli mna ubaridi lakini tunazungumza timu ya taifa.
Bana tumekuja kiongoza kwenye kipindi kibaya kwa sababu ukiangalia sasa hizi kuna baridi kweli. Sasa plus na baridi ya kule Kileleni, Kilimanjaro kule juu.
Makoti mengi sana.
Makoti. Si unaona kama hapa penyewe nimepunguza lakini kwenye pikipiki kule kuna makoti kule.
Bwana sana sana tumalize na mzee wangu hapa tupige naye story kidogo. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba baba, za nyumbani?
Salama, pole na majukumu.
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Sawa, kubwa zaidi ni timu ya taifa bana. Inacheza siku ya kesho dhidi ya Ethiopia kufuzu AFCON. Na timu imeshaenda Kongo pale mechi ndio inafanyika. Wanakuita nani?
Kawaida timu yetu ya Taifa Star kwanza kabisa inatakiwa ibadilike. Inatakiwa ibadilike. Mara nyingi tumeona Taifa Star imecheza na timu mbalimbali lakini uwezo wao wanakuwa sio mzuri sana.
Hawakuvutii wanavyocheza.
Yani hawavutii kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa pale Taifa Star waongeze juhudi, juhudi ya kutosha, wakabe kweli kweli na wajitume.
Okay.
Na wakijituma tuna uhakika wa kupata ushindi. Lakini bila kufanya hivyo tutaendelea kurudi nyuma na kuendelea tu kwamba tuna timu ya Taifa Star. Lakini mimi kwa ushauri wangu kama mshabiki na kama Mtanzania mzalendo na yeye ipenda nchi yangu, niombe sana Taifa Star ikaze buti na tutegemee sana kupata matokeo mazuri.
Sawa, timu ya taifa ikicheza mechi zake mbili, kuna mechi ya kesho dhidi ya Ethiopia, kuna mechi ya tarehe 14 dhidi ya Guinea. Wakishinda zote mbili wanafuzu AFCON. Kwa mwenendo wa timu ya taifa, mwenendo wake huu unaona wakifanya hivyo na kwenda kucheza AFCON pale Morocco?
Kipimo cha Taifa Star nadhani ni kesho. Ni kesho ndio tutapata majibu kwamba mchezo wake amekuja na mfumo gani. Tunaangalia mchezo wa kesho kwamba atakapocheza Taifa Star tutaangalia amejiimarisha kiasi gani na uimarikaji wake ndio itatupa ile focus ya kuangalia zile timu anakuja kukutana za Guinea na ile nini uliyosema Ethiopia, ndio tutajua kwamba wana uwezo wa kusonga au wana uwezo wa kurudi nyuma.
Ethiopia kesho.
Kwa hiyo kesho ndio tutaangalia focus yao wamejipangaje, na je kocha Amewapa mfumo gani wa uchezaji ili kuhakikisha tunapata ushindi ili kwa ajili ya kupambana na hizo timu ambazo tunajipanga kukutana nazo.
Kwa kesho unaonaje, tunashinda ngapi kesho?
Kesho nikiangalia sana mimi kesho kama wataonyesha juhudi tunaweza kushinda hata goli moja au mbili.
Moja au mbili?
Mbili.
Bwana, asante sana, kila laheri.
Asante sana, asante sana.
Asa, mzee wangu anasema kwamba kesho akijitahidi sana wanaweza wakashinda goli moja au mbili. Hiki ni kijiwe soka kutoka mjini hapa, kijiwe cha kahawa kwa Cheda. Tunazungumza sana timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tuko na Mr hapa, nisogee kidogo tumalizane naye kuhusu timu ya taifa. Mr, habari za wakati?
Salama, habari za leo?
Habari za leo njema. Nakuita nani?
Jina langu naitwa Hussein Majid Hussein.
Bwana Hussein, timu ya taifa inacheza kesho dhidi ya Ethiopia. Hii mechi unaizungumziaje kama mzalendo wa Kitanzania?
Mechi ya kesho tunashinda kuanzia goli mbili kwenda mbele.
Una pressure kabisa?
Sina pressure na wakati tunashinda mapema sana.
Nini kinakufanya uamini kwamba tunakwenda kushinda kirahisi hivi?
Naamini kutokana na kikosi chetu kiko vizuri, kimejipanga. Naamini tutashinda tu.
Okay. Ameongezeka Msuva, yuko pia Samatta.
Samatta wako vizuri wote wale. Naamini tutashinda kwa siku ya kesho, lazima tushinde.
Kwa hiyo wewe hujakaa wala kuumiza kichwa kwamba mechi itakuwa ngumu?
Tunashinda kabisa, haina ugumu wote ule. Na hii mechi ambayo itakuwa ngumu labda mechi ya wale wenzetu ambao tuliwafunga kipindi kile goli 2-1, wale wengine ndio mechi itakuwa ngumu.
Bana, uzalendo umekuwa uko chini sana. Watu sasa hivi wanataka kuzungumzia tu Simba Yanga, Simba Yanga. Timu ya taifa kama imetengwa hivi. Nafikiri sababu ya kutengwa timu ya taifa nini?
Sababu ya kutengwa timu ya taifa, sababu ya kutengwa timu ya taifa ni kwa sababu sina sababu ya kwamba kusema kwamba timu ya taifa imetengwa. Haijatengwa, bado tunayo pamoja, ni kwa sababu inachukua muda mrefu haijacheza. Okay. Na hawa Simba na Yanga wanacheza kila siku. Alafu Simba na Yanga wote wana wapenzi. Kuna wapenzi wa Simba na kuna wapenzi wa Yanga.
Leo tunashinda ngapi umesema?
Tunashinda kuanzia goli mbili kuendelea.
Bwana shabiki anasema leo tunashinda kuanzia goli mbili na kuendelea. Bwana sisi tunafika tamati kile kijiwe soka. Timu ya taifa inacheza leo. Kila laheri kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ipate matokeo ya ushindi pale DR Congo. Nyuma kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu dimbani Jacob Mlai. Endelea kusalia na sisi. Chao.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.